Mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu ameandika makala ndefu kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo ina kichwa cha Lemutuz asilazimishe urafiki usiokuwepo. Leo nimeonyesha posti iliyopo kwenye Instagram account ya William Lisela aka Lemutuz. Kwenye posti yake Lemutuz amedai kwamba mimi ni rafiki yake mkubwa na wa miaka mingi kabla vijana wengi wanaopiga makelele mitandaoni hawajazaliwa. Lemutuz ameeleza kwamba mwaka 2010 alinipokea uwanja wa ndege wa John F. Kennedy mjini New York nilipokwenda kwenye mahafali ya dadangu. Amewaambia wasomaji wake kwamba alinichukua kwenye gari yake binafsi kutoka JF Kennedy hadi Connecticut kwenye graduation ya dadangu aliyodai ilikuwa Connecticut State University. Ili kuthibitisha kauli zake, Lemutuz ameambatanisha picha niliyopiga naye ambayo nitaielezea shortly. Naomba kuweka ukweli kauli za Lemutuz wazi ili kuweka rekodi sawa kwamba ninamfahamu Lemutuz tangu mwezi Mei 2011. Nilikutana naye mara ya kwanza kwenye mahafali ya mdogo wangu kaka, sio dada kama alivyodai, Vincent Mugwai aliyekuwa anasoma Bridgeport University na sio Connecticut State University kama alivyosema Lemutuz. Kama nakumbuka vizuri, Lemutuz alikuwa MC kwenye shughuli hiyo, na siku hiyo kulikuwa na Watanzania wengine wengi waishio Marekani. Lemutuz hakunipokea mimi JF Kennedy wala kunipeleka Bridgeport, Connecticut kwenye gari yake binafsi. Hatukuwa tunafahamiana kabla ya kukutana kwenye graduation ya kaka Vise. Siku kadhaa baada ya mimi, mke wangu na ndugu zangu wengine kuwasili Marekani. Pili, ni kweli tulipiga picha ambayo ameitoa kama uthibitisho wa urafiki wetu. Siku hiyo kama ilivyo kawaida kwenye shughuli kama hizo, nilipiga picha na Watanzania karibia wote waliohudhuria graduation hiyo. Lakini pia kwa namna nyingine, kupitia posti ile ile aliyoposti Mheshimiwa Tundu Lissu, mwanadada Mange Kimambi aliirudia posti ile na kuambatanisha maneno yafuatayo: kweli mtu unamuita my great friend, ila alipopigwa risasi ulisema kajipiga mwenyewe risasi. Ukaja na mafakti ya kipumbavu, sijui kioo hakijapasuka. Ulikuwa unamchafua your great friend alipokuwa akipitia wakati mgumu katika maisha yake. Kweli hili jamaa poyoyo, haki mecheka. Sasa alikuwa anajisifia bure, akili ndogo kama kibamia chake. Asimchoshe rais bwana. Sasa endelea kusubscribe, like na kucomment katika channel yetu ili kupata story moja kwa moja.